Iringa pia ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP ambao umesaidia halmashauri hii kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kubwa. Hapa nimekusogezea dakika 10 zitakazokuonesha namna Iringa inavyozitumia pesa ilizopata kupitia mradi wa ULGSP kuleta mabadiliko katika halmashauri ya manispaa yake.
Mradi wa uendelezaji miji kihistoria katika manispaa ya Iringa ulibuniwa katika kipindi cha mwaka 2013-14 ambapo rasmi mradi ukaanza katika mwaka wa fedha wa 2014-15 ambao kiujumla bajeti ambayo ilikuwa imetengwa ni bilioni 19. Mpaka kufikia mwaka huu matumizi ya fedha kwa mradi wote ni shilingi bilioni 15.1. Ambapo katika mradi huu tumetekeleza miradi mbalimbali. Kuna ujenzi wa barabara kwa urefu wa kilomita 5.8, kuna ujenzi wa stendi ya mabasi, stendi kubwa, kuna ujenzi wa soko na kuna ununuzi wa vifaa ambao tumeweza kununua magari mawili kwa ajili ya kuzolea taka na tumeweza kununua skip bucket 50 kwa ajili ya kubebea taka na tumeweza kununua vifaa kwa ajili ya upimaji na mpangaji wa miji. Kuna kifaa ambacho ni cha kisasa zaidi inaitwa RTK. Kwa hiyo kupitia mradi huo tumeweza kutekeleza kununua na hivyo vitu na ambavyo imefikia thamani ya shilingi bilioni 15.1.
Barabara tunazojenga ni za ubora wa kiwango cha asphalt concrete, yaani lami ngumu. Barabara hizi zinadumu kwa muda wa miaka 25 hadi 30, tofauti na barabara ambazo tumekuwa tukijenga hapo awali ambazo ni surface dressing ambazo zilikuwa zinadumu miaka 10 hadi 15. Barabara hizi pia katika barabara hizi pia tumeweka taa za barabarani ambazo zinatumia mwanga wa jua, na kwa kuweka taa za kutumia sola ni kwamba halmashauri inapunguza zile gharama za uendeshaji, kwa maana ya kwamba kama zingekuwa za umeme zingekuwa zinalipiwa umeme mara kwa mara, lakini ukishaweka taa ya sola na yenyewe ni miaka 10 hadi 15 ili uanze kureplace au matengenezo mapya yaanze. Uwezo wa barabara hizi, yani asphalt concrete, kwa sasa hivi ni tani 50, wakati zile za surface dressing zilikuwa tunazilimit hadi tani 10. Kwa hiyo ni barabara ambayo kwa mazingira ya mjini inaweza ikapita gari nyingi, gari yoyote, tofauti na barabara tulizokuwa tunajenga siku za nyuma. Kwa hiyo kupitia katika mradi huu jumla ya kilomita 5.8 zilizopatikana kupitia ULGSP za lami ngumu, ambayo awamu ya kwanza ilikuwa ni Samora mashine tatu mkoa, tulipata kilomita 3.4, na awamu ya pili tukapata kilomita 2.4 kutoka Don Bosco kwenda Mawelewele. Zimeboresha mandhari ya mji, na kwa kweli kwa sasa hivi ukipita Iringa, kama ni mtu aliyeondoka hapa miaka 5 iliyopita, anaweza akapita akaona yuko mahali tofauti. Kwa kweli mradi huu umeweza kutusaidia sana.
Nianze na mradi mkubwa wa stendi ambao kimsingi ile stendi kwa Tanzania hapa nadhani inaweza kuwa ni ya kwanza kwa mfano, hasa ikitizama stendi ambazo zipo labda hii ya Dar es Salaam ambayo inajengwa, lakini kwa sasa hivi itakuwa ni stendi ya mfano. Lakini ninasema hivi kwa maana moja. Kwanza kabisa tumetengeneza kwa maana tutatengeneza vibanda 150 ambavyo vitakuwa ni vya mamalishe. Watu hawa tunaamini watapata manufaa makubwa baada ya kupata ajira, na kwa sababu stendi ni eneo ambalo linakusanya watu wengi. Lakini sambamba na hilo ile stendi tumeitenga kwa ajili ya, kuna eneo limetengwa kwa ajili ya kupaki mabasi 60 kwa wakati mmoja. Lakini bado upande mwingine tumetenga gereji ndogo ambayo ikishaisha tunakisia walau magari 10 yatakuwa yanafanywa service kwa maana ya kuhakikisha magari kabla hayajaondoka yanarekebishwa. Lakini bado tunaamini kwenye hiyo garage kuna watu ambao watapata ajira ambao watafanya hiyo kazi. Kwa kimsingi, kwa maana ya stendi ambayo tulikuwa nayo mara kwanza ilikuwa ni stendi ndogo sana ambayo mpaka sasa hivi tunaitumia. Hatukuwa kwanza ilikuwa open. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa open, basi manispaa ya Iringa ilikuwa haipati chanzo cha mapato. Lakini kwa mfumo huu wa sasa ambao tumejenga ile stendi ya Igumbilo kwa kutumia programu hii ya ULGSP, tuna imani manispaa itakwenda kupata faida kubwa. Faida ya kwanza ni ile ambayo tulikuwa tuipate kwenye stendi ya kwanza. Kwa kuwa ile stendi sasa ina zuio, ina wigo, tunaamini basi kwa abiria ambaye atakuwa anasafiri basi atakuwa anaingia bure kwa sababu tiketi yake itakuwa ndo kibali. Lakini kwa abiria ambaye anakwenda aidha kufanya shughuli nyingine, tutakubaliana kwenye vikao walau atozwe gharama ndogo hata shilingi 100, shilingi 200 ili kusudi halmashauri iweze kupata fedha. Kwa hiyo wakati tunakwenda kutekeleza hii miradi, tunaamini kabisa manispaa ya Iringa itakwenda kubadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Pia katika mwaka wa fedha 2017/18 Halmashauri ya Manispaa kupitia mradi wa ULGSP inatekeleza mradi wa ujenzi wa soko la kisasa la Mlandege ambalo litakuwa ni la ghorofa. Ni soko ambalo litakuwa na vyumba kwa ajili ya huduma mbalimbali, la maduka, supermarket, itakuwa vyumba 96 na supermarket 5. Katika ground floor kutakuwa na supermarket 3, first floor kutakuwa na supermarket 2 na katika ground floor kutakuwa na vizimba. Kwa hiyo na kwenye first floor kutakuwa na eneo kubwa kwa ajili ya kumwaga vitu mbalimbali kama vinavyopatikana katika sokoni kama matunda, ndizi, viazi, kuna eneo kubwa. Kwa hiyo hili soko lina uwezo wa kuaccommodate wafanyabiashara 180 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa hili soko umeanza tarehe 2 mwezi wa 3 2018 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 2018.
Soko tuliloko nalo sasa hivi ni soko ambalo limepitwa na wakati, ni soko ambalo lilijengwa miaka 1960, ni soko ambalo halikuzingatia viwango, sababu kwa miaka hiyo lilikuwa na viwango, lakini kwa sasa hivi basi limeshapitwa na wakati. Kwa ile soko ambalo limejengwa sasa hivi, tunaamini kabisa manispaa ya Iringa atakwenda kupata faida kubwa kiuchumi, lakini pia na wananchi. Lakini limetengenezwa ni la kisasa kweli. Tutakuwa na vibanda nje ambavyo vinazunguka takriban 100, na ile milango tunaamini kabisa watu wa manispaa ya Iringa watafanya biashara eneo hilo, lakini bado pamoja na hilo na manispaa itaweza kupata faida kubwa.
Sisi tumepokea yani kwa furaha huu ujenzi wa soko la Mlandege. Kwanza hapo awali soko letu yani tuseme ilikuwa halina yani ya uchangamfu wa biashara, kwa sababu hata miundombinu ilikuwa mibaya, vibanda vyenyewe havikujengwa katika mpangilio. Sisi kama wafanyabiashara Mlandege tumefurahi sana kwa huo ujenzi wa soko hilo. Labda mategemeo yetu ya baadaye, tunategemea hii soko likiisha, labda baadaye na sisi biashara itakuwa ni nzuri. Pamoja ikiwepo na ujenzi wa hiyo barabara, watalii watapenda kuja kuliona hili soko limejengwa likoje, lina nini, vitu ambavyo viko mle ndani. Kwangu mimi binafsi nafikiri kidogo kipato kitaongezeka, kwa sababu kila mtu anataka atoke mbali aje aone hilo soko la kimataifa pale likoje. Je, kuna bidhaa gani ambazo zinapatikana pale? Awali watu walizoea tunauza mali mbichi, hamna maduka, hamna nini. Lakini saa hizi wakija watakuta kuna mali mbichi, kuna mali kavu, kuna gorofa pale. Tunategemea kwenye ile gorofa labda ndio tukaa kuna ukumbi. Kwenye ile gorofa tunategemea kuna parking, kuna nini. Kwa hiyo watu wengi watavutiwa kuja kuangalia, je, lile soko la kitaifa lina nini pale. Kwa hiyo tunategemea hata sio wenyewe biashara itakuwa nzuri tofauti na ilivyokuwa awali.
Mradi huu au soko hili tumempokea kwa furaha kubwa kwa mikono miwili. Tunaishukuru serikali. Sisi wananchi tunaozunguka soko hili na pembezoni mwa soko hili tunaweza tukanufaika na soko hili, kwa sababu kama halmashauri au TAMISEMI hiyo itadhibiti visoko vidogo vidogo au vigenge, kwamba mtu ana duka au ana nyumba kadhaa hapo, basi anauza vitu ambavyo vinapatikanika sokoni, vikadhibitiwa vile vikaja kwenye hili soko, basi tunaweza tukanufaika kwanza kwa maboresho kwamba tutapata, halmashauri itapata kodi, inaweza kaanzisha mradi tena mwingine. Hata tunayozunguka soko tayari tutakuwa na wateja ambao wana movement ya kuingia na kutoka. Tukitoa Mbeya, kwa sababu Mbeya ina Mwanjelwa, kwa hiyo sisi kuanzia Njombe nadhani tunaweza tukafika mpaka Morogoro. Hili inaweza ikawa ni soko kubwa, hata Dodoma hawana soko kama hili. Kwa bado Iringa tutakuwa na soko zuri la kisasa kubwa. Sasa tuwaombe watawala ni namna gani watalidhibiti leakage ya hivi mzigo vidogo vidogo, isionekane mzigo mwingine unashuka Ipogoro, sijui mzigo mwingine unashuka wapi, sijui mwingine. Mimi niwapongeze wote. Kwanza nipongeza serikali, pili naipongeza halmashauri kwa kusimamia vizuri huu mradi, japo hujaisha, lakini ukiisha ina maana ndio tutatoa pongezi vizuri zaidi. Maana tunaweza tukasifia, kumbe labda ikawa si hivyo tunavyotegemea, ikawa soko labda haliko standard. Maana hapa ni mwanzo tu.
Mpenzi mtazamaji, umejionea mwenyewe jinsi ambavyo mradi huu unavyoendelea kubadilisha kabisa taswira ya manispaa ya Iringa na kubadilisha kabisa sura ya mji huu unaosifika kwa usafi. Miundombinu imeboreka na kurahisisha huduma za usafiri. Mazingira ya mji pia yanapendeza na kuifanya Iringa kuwa mji unaovutia na kuwa kichocheo cha uwekezaji. Hakika mradi huu umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo kwa halmashauri na wananchi kwa ujumla.
Hapa tupo barabara ya Mashine Tatu Mkwawa pamoja na Mawelele Don Bosco, ambapo barabara hii imefadhiliwa na mradi wa ULGSP ambao umekuwa ni faida sana kwa wananchi wa manispaa Iringa. Hapo nyuma barabara hii ilikuwa ikiwa na adha kubwa kwa wananchi wa manispaa Iringa, kwani ilikuwa haipitiki kwa urahisi, ilikuwa ni barabara ambayo iko rafu.
Wajawazito wanapokuwa wanaenda mahospitalini ni kuwa inaleta usumbufu kwao, lakini baada ya kutengeneza barabara hii, kwanza kabisa imesaidia katika miundombinu. Pili, nyumba ambazo ziko kando kando ya barabara zimepanda thamani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu barabara ipo na biashara ambazo zilikuwa kando kando ya barabara hii zimeboreshwa, zimekuwa kubwa. Kwa hiyo manispaa inapata kipato chake kupitia pia barabara hizi. Pia barabara hii ina taa ambazo hapo nyuma barabara ilikuwa haina taa, barabara ilikuwa haipitiki kama ambavyo sasa hivi inapitika. Na upande huu wa Mawelele Don Bosco kulikuwa kuna wezi sana, kulikuwa kuna vibaka maeneo haya, lakini taa sasa hivi zinawaka full time na wananchi wanafurahia barabara hii kiuchumi, kimiundombinu kawaida, kwa ajili ya watoto wanapoenda shuleni, kwa sababu inakuwa ni rahisi na inarahisisha sana mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Utekelezaji wa miradi ya ULGSP imeleta mapinduzi sana katika manispaa yetu ya Iringa. Kwanza tunapoangalia kiuchumi, kwanza katika hii miradi ya ULGSP kiuchumi, kwanza imeleta ajira, sababu kipindi hii miradi inapotekelezwa kuna ajira mbalimbali ambazo zilitolewa kwa wale watu ambao walikuwa wanajihusisha na nini na hii miradi, kwa hiyo ilitengeneza ajira. Pili, kitu kingine, hii miradi ambayo imeweza kutusaidia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa, kwa mfano kwa upande wa soko ambalo linaendelea kujengwa na stendi, pale mapato ya halmashauri yataongezeka. Tunategemea kwamba huu mradi wa soko pamoja na stendi ambayo almost stendi nayo imeshakamilika, itakapoanza kufanya kazi itasaidia sana kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri. Pia hii miradi imesaidia kwa sababu miradi imetekelezeka ni mingi, kwa mfano miradi ya barabara. Pia sio tu kwa ajili ya halmashauri, pia hii miradi imeweza itaongeza hata mapato ya jamii, kwa sababu pale kama ile soko litakapomalizika, ile soko la kisasa, tuna vizimba pale ambapo wananchi mbalimbali wataweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo tunategemea hali za kiuchumi za wananchi wetu wa manispaa ya Iringa zitaimarika na hatimaye ile pato lao la ndani litaongezeka. Kwa hiyo hii miradi imeweza kutusaidia sana katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa.